Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea leo na tafsiri ya Qur'an katika mwezi huu wa Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ambao ndani kumeshuka Qur'an. Tuko kwenye kikao cha 10. Tuko kwenye kikao cha 10 kwenye mwezi huyu wa baraka, mwezi adhimu, mwezi ambao na mausiku yake na michana yake wakiamiliwa waliokufa 80 watatamani tu siku moja katika hizi siku na katika huyu mwezi, kama qala Ibn Jauzi, kama vile alivyosema Ibn Jauzi. Leo tunaendelea pale tuliposimamia jana. Tulikuwa kwenye kauli ya Allah tabaraka taala, inna Allaha la yastahi an yadriba mathala. Hii aya tulikuwa tulimaliza tafsiri yake, isipokuwa tu mwishoni mwishoni hatukupaboresha vizuri na hatukunyanyuka vizuri. Kwa hiyo itapendeza leo tunyanyuke vizuri katika hizi aya. Kwa hiyo tulikuwa tumefika fa amma alladhina, Allah anasema kwenye Qur'an, fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, fayalamuna annahu alhaq min rabbihim, waumini wanajua kama ni haki kutoka Mola wao. Nini hiyo mifano? Wa amma alladhina fi qulubihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Ama makafiri ndio wanasema sasa hii mifano Allah akusudia nini? Na ni mifano mingi sana Allah alipiga kwenye Qur'an, piga mifano mingi kwenye Qur'an. Tena akaweka wazi kabisa kama ni mifano, na Ibn Kathir amenukuu hiyo mifano mingi kwenye Qur'an, sehemu ambapo Allah alipiga mfano na akasema waziwazi kama alipiga mfano. Miongoni mwa hizo aya ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lahu, enyi watu mmepigiwa mifano, sikilizeni mfano, mmepigiwa mifano, isikieni mfano. Inna alladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu, hao ambao mnawaomba kinyume na Allah hawawezi kumuumba nzi, hawawezi kuumba nzi hata wakikusanyika kwenye nzi, kwenye hawawezi. Mbu inaitwaje Kiarabu? Mbu inaitwaje? Kwa Sura al-Baqara ndio tumefasiri jana. Inna Allaha la yastahi mathalan ma ba'udhu, ndo mbu.
Asha nzi ni dhubaba. Hapo ni katika Suratul Hajj. Na sehemu nyingine kwenye Ankabut akasema mathalu alladhina ittakhadhu min kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, mfano wa wale wanaomuomba Allah kinyume na Allah, mfano wao ni mfano wa tandetande imetengeneza nyumba. Yani maanake nyumba ya tandetande haikingi tandetande, si baridi, si jua, si mtu akitaka kuifanyia uadui, mtu akinyoosha mkono wake, mtu akielekeza kifagio chake, hainufaishi lolote, haina nafasi ya kukimbilia. Na ndo mfano wa watu wanapowakimbilia kinyume na Allah. Mkimpeleka mtu kwa mfumo ajisaidize kwa majini, ni kama nyumba tu ya tandetande. Nyumba ya tandetande haina manufaa yoyote, na hiyo jini haliwezi kusaidia lolote. Kama atapona huyo mgonjwa wako, ni Allah ndiye alimponya, ndio amekadiria. Huo ni mfano mwingine katika Suratul Ankabut. Pia katika Suratu Ibrahim Allah akasema alam tara kaifa daraba Allahu mathala kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba. Unaona jinsi Allah anapiga mfano wa neno lizuri. Mfano wake ni mfano wa mti mzuri, asluha thabitu wa farduha fi sama. Mti mzuri huyo asili yake imethibiti, yani mizizi yake kuimara, unatoka chini kabisa na matawi yake yanaishia mbinguni. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, mti huyo unatoa mazao yake na vyakula vyake kwa idhini ya Mola wake. Wayadribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, Allah anapiga mifano kwa watu huenda wakakumbuka. Wa mathalu kalimatin khabitha kashajaratin khabitha, na mfano wa mti mbaya mchafu ni kama mfano wa neno libaya lichafu, yani maneno mazuri ni kama mti mzuri una matunda mazuri matamu. Kwa unapomwambia mtu neno lizuri ni kama kwamba ulimpa mtu chakula kizuri na matunda mazuri. Na maneno ya Allah, adhkar, la ilaha illa Allah, hayo ni maneno mazuri kana kwamba ni matunda mazuri. Ndio maana Allah akasema qaulun ma'rufu wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kimwambia neno mtu lizuri ni bora kuliko kumpa kitu au pesa au sadaka kisha ukafatisha na mashimango. Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Neno libaya lichafu mfano wake ni kama mti mchafu umeongolewa ardhini, ma laha min qarar, hauthibiti, hautulii. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, Allah huwathibitisha waumini kwa kauli thabiti maisha duniani na akhera. Wayudhillu Allahu dhalimin, lakini Allah anawapoteza waovu. Wayafalu Allahu ma yasha, Allah anafanya atakayo. Katika sura Ibrahim na kwenye suratu An-Nahl pia kapiga mfano, daraba Allahu mathalan abdan mamluka, mfano Allah anapiga mfano wa mja kamilikiwa, la yaqdiru ala shay, hawezi kufanya lolote. Wa man razaqnahu minna rizqan hasana, je, huyo anaweza akawa sawa sawa na yule tumemruzuku riziki nzuri? Yani mja anamilikiwa, hana lolote la kufanya, amelikaa zake tu, lakini yupo mwingine tumemruzuku mali nzuri, anasaidia dawa. Hii ni katika aya ambazo wamechukua baadhi ya ulamaa za kufadhili utajiri mbele ya umaskini. Wakasema hapa Allah alimfadhilisha tajiri mbele ya maskini, lakini lini? Ni pale ambapo utakapokuwa na pesa na utajiri kisha ukazitoa kwa sababu ya Allah, kwa njia ya Allah, bila shaka wewe ni mzuri.
Kisha katika hiyo sura, katika hiyo aya, yani aya 75 ingia 76, Allah kapiga mfano mwingine. Wadaraba Allahu mathalan rajulain ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay. Allah kapiga mfano wa watu wawili, mmoja wao ni bubu, hawezi kufanya lolote. Wa huwa kallun ala maula, mzigo kwa bwana wake. Ainama yuwajjihu la yati bi khair, popote umwelekezapo hawezi kuleta khair. Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli, je, huyo anaweza kalingana na yule mwenye kuamrisha mazuri na kutoa mawaidha? Bubu asiyesema hawezi kulingana na mwenye kusema na kutoa mawaidha. Na kwenye sura Rum Allah akapiga mfano tena mwingine, daraba Allahu lakum mathalan min anfusikum, Allah akupigeni mfano wa nafsi zenu. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fima razaqnakum, hao ambao mnamiliki mikono yenu, hao ambao mnawaabudu wanaweza wakakuruzukuni. Kwenye Zumar tena akapiga mfano, daraba Allahu mathalan rajulan fihi shurakau mutashakisun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala. Allah apiga mfano wa mtu yuko na wenzake ambao hawaelewani na mtu ambaye yuko salama, wanaweza kaelewana, wanaweza kulingana. Na katika Suratul Ankabut pia akapiga mfano mwingine wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Hiyo ni mifano tunapigia watu na hawaakiliki kwayo isipokuwa wenye kujua. Sasa tukiingia katika pale penye Allah atatuonyesha mifano yote, tuielewe mifano ya Allah, akawasifu waumini akasema fa amma alladhina amanu fayalamun annahu alhaqqu min rabbihim. Ibn Kathir anasema ay ya'lamuna annahu kalamu arrahman wa annahu min indillah. Waumini alhamdulillah wanajua mifano ni maneno ya Allah, wanajua Qur'an ni maneno ya Allah, hawana shaka nayo. Waumini hawana shaka na Qur'an kama ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, bali hata hadithi, muumini mzuri ni yule hana shaka kama hadithi ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, zile hadithi sahihi. Wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala. Ama makafiri ndio wanasema sasa Allah anakusudia nini kwa hii mifano? Allah anakusudia nini katika hii mifano? Yani almunafiqin. Hapa alikusudia makafiri hao ni wanafiki. Walikuwa wanasema Allah anakusudia nini katika hii mifano? Wanafiki hao. Subhanallah. Kisha Allah akasema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Kwa mfano huyo au mfano, Allah tabaraka wa taala anawapoteza wengi na anawaongoza wengi, anawapoteza wengi na anawaongoza wengi. Yani bilmathal, yani idlalu llahi iyahum bihi wa yahdi bihi, yani bilmathali kathiran min ahli al-iman wa tasdiq. Kwa mifano ya Allah napiga kwenye Qur'ani, watu wengi wa imani na kumkubali Allah wanasadikisha Sheikh, na wanakubali. Subhanallah, watu wa imani wakisikia Qur'ani na zile aya zinapiga mifano inaeleweka, fayaziduhum hudan ila hudahum wa imanan ila imanihim, ndo imani nazidi na uongofu. Jinsi unavyosikia mawaidha watu wa imani, ndivyo jinsi imani yao inavyozidi.
Litasdiqihim bima qad alimuhu haqqan yaqinan annahu muwafiqun ma darabahu Allahu lahu mathalan wa iqraran bi, kwa yaqin na kwa kusadikisha pasenti 100% kwamba haya Allah amepiga mfano ndiyo gisi yalivyo. Wadhalika hidayatun min Allah lahum, Allah muongoza. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, kisha Allah tabaraka wa taala hawapotoshi isipokuwa wanafiki. Humu almunafiqun alfasiqin, humu almunafiqun, ndivyo anavyosema Ibn Kathir. Na akanukuu kwa Mujahid anasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin yaarifuhu alkafiruna fayakfuruna bihi, makafiri wanaelewa hiyo mifano kama ni kweli, lakini wanaikufuru. Faadallahum Allahu ala fisqihim, Allah tabaraka wa taala akawapotosha na kuwapoteza kwa uovu wao. Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Hii aya ni dalili kwamba Allah aliumba upotovu na uongofu. Kwa hiyo yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, kwa sababu Allah katika hii aya alikuwa anukuu maneno ya makafiri na maneno ya wanafiki waliposema madha arada Allahu bihadha mathala, Allah anakusudia ni kwa mfano. Sasa haya maneno baadhi ya wanaotafsiri wakasema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira ni maneno ya makafiri wanafiki. Ay ma muradu Allah bihadha almathal alladhi yufarriqu bihi an-nasa ila dhalala wa ila huda. Kwa nini Allah analeta mifano hii inawafarikisha watu, wengine naweka kwenye upotofu, wengine naweka kwenye uongofu? Yani maana yake ni maneno ya wanafiki. Waqila bal huwa khabarun min Allah azza wa jalla wa huwa ashbah, lakini kauli sahihi haya ni maneno ya Allah. Waliosema hivyo ni wale ambao wanataka kukataa kama Allah hapotezi wala haongozi, Mu'tazila, watu wa lojiki. Ndio maana Qurtubi akasema hii aya kusema kama ni maneno ya Allah ndio inaeleweka zaidi, li'annahum yuqirruna bilhuda annahu min indihi, falmaana qul yudhillu Allahu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Kana kwamba Allah anambia mtume, waambie watu hiyo mifano ndio ambayo Allah anawapoteza wengi kwayo, anawaongoza wengi kwayo. Ay yuwaffiq wa yakhdhil, Allah anawafikisha na anawapoteza wengine. Wa alayhi fayakunu fihi raddun ala man taqaddama dhikruhum min almu'tazila wa ghayrihim fi qawlihim inna Allah la yakhluqu ad-dalal wala al-huda. Sasikia anasema Al-Qurtubi, hii aya ni rad kwa Mu'tazila wanaosema kwamba Allah hakuumba upotovu na uongofu. Mu'tazila ni watu wanajulikana kwa lojiki zamani, na leo kundi likubwa sana la watu wa Kiislamu hawakubali kwamba Allah ndo anapoteza na ndo anaongoza. Wameathirika sana na mambo ya Kimu'tazila, masomo ya kizungu yanafundisha watu hivi. Ndio maana wengi sana katika watu hawakubali kwamba Allah ndo anapoteza na anaongoza. Huyu ni Qurtubi, lakini Qurtubi yuko na anamili kwenye Ashaira, na Ashaira wenyewe hawampi utashi mwanadamu. Kwa hiyo tufahamu madhehebu Ahli Sunna wal Jamaa kwamba mwanadamu kuna utashi pia na Allah kuna utashi. Yudhillu bi kathira, baadhi yao wakajitetea wakasema hapa Allah anapoteza. Sio maana yake Allah anapoteza, bali yusamihi dhalan, Allah anamuita aliyepotea mpotofu, sio kama yeye alimpoteza. Lakini Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi akasema wa huwa khilaf aqawili al-mufassirin wa huwa ghayr muhtamal fi al-lugha. Hiyo kauli iko kinyume na kauli za wana tafsiri wengi na haikubaliki kilugha. Dallalahu idha sammahu dallan wala yuqalu adallahu idha sammahu dallan Unaweza kusema katika lugha ya Kiarabu dhallalahu, alimuita ni mpotovu, lakini ukisema adallahu haiwezekani hiyo alimuita, haiwezekani hiyo alimuita, lazima iwe alimpoteza. Hiyo ni faida. Haya, hawa alfasiqin, waovu, maana yake ni wama yudhillu bihi illa alfasiqin, Allah hapotezi kwa hiyo mifano isipokuwa waovu. Inalengwa nini? Asema Qurtubi, wama yudhillu bihi ahadan illa alfasiqin alladhina sabaqa fi ilmihi annahu la yahdihi, Allah hawapotezi isipokuwa waovu ambao kwenye makadara yake ameshaandika kama hao hatawaongoza. Ndo tafsiri hii aya. Nauf al-Bikali huyu ni katika ulama anasema hivi kuonyesha kama Allah ndo ameshaandika wenye kupotea na wenye kuongoka. Qala Aziz fima yunaji rabbahu azza wa jalla, amesema mmoja katika manabii, iko na madua yake. Huenda Aziz takuwa ni Yusuf an-Nabii, katika mitume ambao wanaitwa sana hivyo Aziz, au hii lugha ilikuwa inatumika sana wakati wa Yusuf. Tena kama kisa cha Yusuf, wale wafalme walikuwa wanapenda kuitwa Aziz, Aziz Misri, na kila wakati lugha zinakuwa zina shamili baadhi. Tena wakati wa Mtume swalla sallam mjuzi alikuwa anaitwa faqih au al-alim, lakini leo mjuzi anaitwa sheikh, kiasi ya kwamba mtu akiwa mwanadini anatangaza dini kama kumuita shehe anakasirika, au ni shehe asi ni shehe anakasirika, isipokuwa wachache ambao wameelewa. Qala Aziz fima yunaji rabbahu azza wa jalla, Allahu a'lam, huenda anaweza kuwa ni Yusuf. Anasema katika dua yake aliwahi kuomba, ilahi takhluqu khalqan fatudillu man tasha wa tahdi man tasha. Kwa dua yake, ya Allah, wewe ndio umewaumba waja ukampoteza mtakaye ukamuongoza mtakaye. Qala faqila, akaambiliwa, ya Aziz, ewe mtukufu, a'rid an hadha, acha dua ya hivyo, la tu'ridanna an hadha au la amhuwannaka min an-nubuwwa, inabidi hiyo dua uiache au tukuvute usiwe mtume tena, tukuondoshe kwenye mitume. Kwa nini? Inni la usalu amma afalu hum yusalun, kwa sababu mimi siulizwi. Allah anasema mimi siulizwi ninachofanya, lakini mimi nitakuulizeni nyinyi. Kwa hiyo kana kwamba huu ni mlango unataka kufungwa kwa wale watu wanasemaga, sasa kwa nini Allah anawapangia watu motoni anawaingiza? Allah anakujibu anakwambia yeye haulizwi, yanafanya yeye ndio atakuulizeni nyinyi. Sasa Ibn Kathir na yeye rahmatullahi alayhi anasema yudhillu bihi kathira, maana yake yani al-khawarij. Allah anapoteza watu wengi makhawarij, kwani kwa sababu makhawarij ni watu si wepesi kuelewa, bali kundi za bid'a. Mtu akiwa kwenye bid'a si vyepesi kuelewa, mtu akiwa kwenye bid'a si vyepesi kuelewa. Ndio maana Ibilisi anapenda bid'a kuliko maasi, kwani kwa sababu mtu akifanya maasi anakuwa anajutia, anaweza katubu, mimi nifanye makosa wala najificha sasa, na anasikitika. Lakini mtu wa bid'a yes, hivyo anajigamba naona kama yeye anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu alipotoka katika kupigana na Muawiya, Ali alipigana na Muawiya wakati alipomtawaza Ali kama kiongozi, alionelea kwamba Muawiya hafai kubakia katika ule uongozi wa Sham, akaona mtoe. Lakini hiyo rai imefika inagundulika baadaye kwamba haikuwa rai nzuri. Muawiya alikuwa na jeshi lake na ana nguvu, na bado angaliki na asira kuuliwa Uthman ndugu yake, kwenda kumtoa atakubalia.
Basi fakana amrullahi qadran maqdura, yakatokea yaliyotokea, wakapigana vita kali sana pale Siffin, wakafa watu wengi sana upande wa Ali na watu wengi upande wa Muawiya. Ali akaonelea vita isimamishwe. Ali ndio na haki shehe, yeye ndio kiongozi, lakini kuna wakati cha huku akiendi huku. Sasa mimi ndio kuna haki, mimi ndio kuna haki, sitakubali kujishusha. Sawa, uko na haki, lakini sasa cha huku akiendi huku, cha huku akiendi, mtabakia hivyo mpaka lini? Tuikae chini tu uyakhafifishe. Ali akakubali, na inavyoonekana hii fitna kuna watu wameichochea upande wa Ali, walimsukuma Ali, wakamwambia Ali, usimkubali, wala tutampiga ule Muawiya. Ule Muawiya ana nguvu na jeshi, tutampiga na lolote, twende tukampiga. Wakamtoa Ali Iraq, aenda kumpiga sahaba mwenzake, alikuwa anaandika naye wahi mbele ya Mtume. Wala tumuombe Allah tukinge na fitna. Ndio maana kwenye dua yetu tukaomba dua tukasema, Allah wahid sufufa almuslimin, fanya sofa za Waislamu ziwe kitu kimoja. Naam, tunajua kama Allah tayari ashagamwambia Mtume hiyo dua atakubali, lakini tunaiomba ili kama hatakuwa kitu kimoja, lakini pasiwi madhara makubwa au wengi tu kitu kimoja. Wajma kalimatahum ala alhaq, Allah kusanya neno lao Waislamu ndio moja kwenye haki. Wa aslih ahwal almuslimina fi kulli makan, suluhisha hali za Waislamu kwa sehemu zote, hali za Waislamu zimechafuka. Waqihim shurura alfitan ma dhahara minha wa ma batan, Allah tunakuomba uwakinge na shari za fitna zilizodhihirika na ambazo zimejificha. Kisha tukawa tunaomba Allah dua, Allahumma unsur mashayikhana min jamii albid'a, Allah wanusuru mashaikh zetu wawe mbali na fitna na bid'a zote, almukaffira walmufassiqa, bid'a za kukufurisha hata za kumweka mtu katika uovu. Kisha tukawa tunaomba Allah dua, wansur shabab almuslimin min alghulu walifrat, na uwakinge vijana wa Kiislamu kupenda kuwa na kukazia. Warzuquhum alwasatiyata walitidal, waruzuku vijana kuwa kati kwa kati, hapana kuwa mwenye jazba wanataka kuwabidisha watu kwa kufurisha watu, na usiwe mrahisishaji. Watu wote ni watu wa sunna, mashia na wenyewe watu wa sunna, maibadi na wenyewe watu wa sunna. Usifiki huko, lakini pawe wasatia, kati kwa kati. Wallahi, na kwa nini tusiseme wazee wawe katika kati? Kwa sababu wazee mara nyingi hawajui nani, hawajui wanakazia, washajichokeza. Lakini mara nyingi vijana wanakuwa na chocho ya ujana, na kwenye fitna kama hii fitna ya Ali na Muawiya, na kwamba watu wako nyuma yako, usikubali, wewe ndio kidume, sambua basi, ingizwe mguu, na ikiondoka arafaha kullu jahil, ikiondoka ndio kila mjinga anafanya kumbe ile kwani ilikuwa ni fitna, kumbe ishaondoka. Sasa ulikuwa wapi wewe? Mpaka Ibn Taymiyyah anakuambia wakati fitna imetokea baina ya maswahaba, asema kama sio maswahaba ndio ilitaka ile fitna, ni watu wa chini. Eti fitna inapokuja, ajaza al-uqala an kaffi sufaha, fitna ikitokeaga watu wenye busara na akili wanakuwa wanajikuta wanashindwa kuwaziwia watu wenye hawana busara.
sababu watu wanaona busara wanakuwa chemka, wanakuwa na jazba na moto, unashindwa kumkinaisha, ima umwache au na wewe ujikutane umeingia. Kwa hiyo hapa ni al-fasiqin, ni makhawarij. Ibn Kathir anasema makhawarij walikujaje? Baada ya Ali na Muawiya kushusha vita, ilibidi Muawiya akasema mimi sintakubali vita iishi isipokuwa kwenye baadhi, kuna baadhi ya mambo nimezulumiwa. Mambo gani? Akasema walimu Uthman, sikubali. Wakamwambia hilo haiwezekani. Ali akasema na yeye lazima Muawiya atoke kwenye uongozi. Ali anaambia kuwaua wale watu wa Uthman haiwezekani, kwani ndio kwenye dola yake. Tena wale watu waovu, watu wa bid'a walimuua Uthman, Sheikh, watu wa bid'a kabisa wale, na walikuwa kwenye jeshi la Ali na wamekaa kabisa na kina Muawiya, lakini ikawa kuna ombi kwa huyu, anaomba ombi ambalo huyu hawezi kulitekeleza, na huyu anaomba ombi ambalo huyu hawezi kulitekeleza. Ndio akaleta watu wenye busara wakati kesi Abu Musa al-Ash'ari na Amr ibn As, wakamwambia sikilizeni, kila mtu anabidi kujishusha kwenye suluhu, inabidi kujishusha. Kwa hiyo tunakuomba Muawiya, hii ya kusema wauliwa waliomuua Uthman lisamehe, ndio ngumu ile kwa hivi sasa, kana kwamba unataka Ali auwe jeshi lake na Ali na wewe la kusema tumtoe Muawiya haliwezekani, samehe, rudi nyuma. Wakakubaliana mkataba, wakaandika mambo pale. Kisha alipoandika Amirul Mu'minin, Muawiya akamwambia vuta hiyo Amirul Mu'minin, kwa sababu ingekuwa Amirul Mu'minin mimi singekukatalia, singepiga vita, maana yake najikubalisha vile kama nilikuwa nampiga Amirul Mu'minin vita bila muda kwa nje. Takuwa mimi katika makhawarij, kwa sababu haijuzu kumpiga kiongozi wako, kwa sababu ya Ali ni Amirul Mu'minin sheikh, yeye ndio Amirul Mu'minin. Lakini anasema sasa huyu hataki isipokuwa hivi, nikivuta kuna nini? Navuta tutaelewana. Akavuta hiyo Amirul Mu'minin. Ndio mwanzo wa makhawarij kujitokeza. Wale ambao walikuwa kwenye kundi lake, wale wachochezi wa wakasema huyu anapenda dunia, anavuta Amirul Mu'minin ili tu Muawiya amwachie abaki kiongozi, au kiongozi wapi huyu hafai. Wakajitoa wakaenda nje ya uongozi wa Ali, wakafika na kuishi misituni. Ndio hapa Allah aliposema kwenye aya kufuatia, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wale ambao wanavunja ahadi baada ya kukubaliana naye. Ibn Kathir anasema humul haruriyya, ananukuu kwa Saad ibn Abi Waqqas habibu jalil, kwa sababu alishuhudia yaliyotokea Saad ibn Waqqas, lakini hakuingia, hakuwa kwenye kundi la Ali wala hakuwa kwenye kundi la Muawiya, alibaki katika wakati, anawashauri tu wote wawili. Na maswahaba wengi hawakuingia katika ile fitna, walioingia ile fitna ni ndogo, ni wadogo. Ukionaga fitna, jitahidi uwe mbali nayo, usio huku usio huku, wewe washauriwe kwa mbali. Saad ibn Waqqas anasema wale ambao wamejitoa kwenye kundi la Muawiya ndio wanakusudiwa katika hii aya. Ibn Kathir anasema fa huwa tafsirun ala al-ma'na, anfasiri kimaana, la anna al-aya urida minha at-tansis ala al-khawarij, sio kama hii aya inakusudia makhawarij alladhina kharaju ala Ali bin Nahrawan, wale ambao wametoka kwa Ali wakaenda upande unaitwa Nahrawan hapo Iraq. Qala ulaika lam yakunu hala nuzul al-aya, kwa sababu hao jamaa siku aya imeshuka hawakuwepo wakati wa Mtume, ndio aya imeshuka. Wa inma hum dakhiluna biwasfihim fima ma'a man dakhal li'annahum summu al-khawarij likhurujihim ala ta'ati al-imam wal qiyam bi shara'i al-islam. Hiyo kwa hii aya wanaingia kwa sababu waliitwa makhawarij. Kwa nini waliitwa makhawarij? Kwa sababu wametoka katika taa ya kiongozi, wamevunja mkataba wa kiongozi. Alladhina yanquduna ahda Allah, wale wanavunja ahadi ya Allah baada ya kukubaliana. Ali ashakubaliana na Muawiya, pia washamkubali kama Ali kiongozi, wakatoka chini ya taa yake, maana yake hao wamevunja mkataba. Hii aya inazungumzia ni makosa kuvunja mkataba. Mkataba maana yake makubaliano. Qurtubi atatuashiria mwisho wa hii aya wale watu wenye tabia kuvunja makubaliano hata ya huku Ulaya. Akasema makafiri hawa, kwa hiyo tuwapige mbaya, wanapiga mbaya. Chakubaliana kitu Na mtu hata awe ni kafiri inabidi ukiheshimu. Tutagusa hapo kwa Qurtubi atasema. Kwa kifupi, hawa jamaa walienda misituni, wakakaa pale misituni, wakamwambia Ali, sasa tunafanya aje? Maanake kama warebeli. Ali akasema hatuwezi kwenda kuwapiga vita maadamu hawajafanya lolote, kwa sababu Ali alikuwa na tabia ya ukali, alikuwa ni mkali maumbile yake, lakini mtoto wake alikuwa ni mpole mpole. Ndio maana kuna maelekezo mengi sana mtoto wake alikuwa anamuelekeza, anakataa kwa sababu ya ule ukali, lakini baadaye alikuwa anaweka mtoto wake kwenye haki. Mtoto wake nani? Al-Hasan. Tokeo kwanza la kwanza la Ali kutoka Madina, wale wa jamaa walimuua Uthman, wakamwambia sisi tumekuwa uongozi, inabidi tuende pamoja Iraq. Hasan akamwambia hao jamaa hawana amana, wakupendi shida, hata kama walikuwa uongozi ni maslahi. Walimuua Uthman, wewe ndio utakuacha. Na Uthman bila shaka ni bora kuliko Ali. Kwa hiyo kuna watu wanapelekaga watu hata kwa mashehe leo. Kuna watu wako nyuma yako watizame vizuri, kuna wengine wanakupeleka na maslahi, kuna maslahi fulani wanataka, wala sio mapenzi. Ndio maana nafasi fulani mkifika mnakwama, mnagombana. Lakini Ali akawazania kheri, akamwambia Hasan, acha tuende tu kule Iraq. Akamwambia unahamisha, huyo ndio mtu wa kwanza kuhamisha dola ya Kiislamu. Yaani kapitali ya Uislamu ni Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta Madina, akamwambia Ansar, almahya mahyakum wa mamatu mamatukum. Niambie, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashinda wa Quraysh nguvu, kila mtu akishapata maisha yake mazuri anataka arudi kwao. Tusikia kwa watu wanakuambia sisi kwenye pansio tutarudi zetu Afrika, lakini sasa atarudi kweli? Lakini kila mtu anatamani arudi kwao. Wakawa walisema Ali akamwambia Mtume atarudi kwao. Mtume akamwambia la, maadamu nimeisha kipande cha umri wangu hapa Madina, nitafilia hapa. Akata kutoka, akaacha kapitali ya Uislamu Madina, na Abubakar akaiacha pale pale, na Umar akaiacha pale pale, Uthman pale pale, Ali akapeleka. Hasan akamwambia wale si kama ni sawa sawa. Ali akasema hao jamaa tuwapeleke taratibu ili tufike kuna malengo mazuri, Allah amlipe thawabu. Hasan alimwambia neno tazama ni wahi, akamwambia hao watakuua na wewe, na fi'lan wao ndio walimuua. Na hata vita ya Ali na Aisha, Hasan alimwambia usiendi. Ali akamwambia mimi malengo yangu si kupigana, naenda kufanya suluhu. Akaambia suluhu, ukienda kufanya suluhu mko kwenye vurugu ambako watu wengi wachochezi mnaweza mkutana mmepigana. Na ikatokea mpaka Ali alitizama jinsi watu walivyokufa. Aisha radhiallahu anha, sasa vita ilikuwa ni kali, wakamwambia Aisha toka toka. Nasikia wachochezi wengine, toka usimame mbele ya katikati ya vita vitani, watakuona wataacha vita kwa sababu watasema mama yetu, mama yetu, mama yenu. Watu wa fitna watasema mama yenu. Watu wa fitna wakati wa fitna hawakuheshimu hata uwe aje. Shehe walipomuona sasa, huyu mtu anamkusudia huyu ameleta balaa. Piga mishale ile ngamia yake kaanguka chini. Ndio maana ile vita inaitwa Jamal. Inaitwa Jamal. Yaani Jamal ni ngamia. Ali Aisha kaanguka chini, damu zinatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Ali anatazama hali anasema natamani ningekuwa nimekufa na zamani. Ningekufa kama wakati wa Abubakar, wakati wa Uthman, wa Umar, kabla sijaona hivi vitu. Wakana amrullahi qadara maktub. Lakini Allah akipanga kitu ndio kinakuwa. Mtume hapana alimwambia Aisha, alimwambia Ali. Alimwambia Ali, innahu sayakunu bainaka wa baina Aisha shay. Aisha alimwambia Ali, hivi unajua kama wewe na Aisha patatokea kitu? Akamwambia ana mimi? Akamwambia anta. Akamwambia idhan ana ashqahum. Kwa hiyo mimi ni muovu, mimi sifai. Akamwambia la, idha raaita dhalika, ukiona hiyo matokeo subisha. Unajua nini Ali asema ni muovu? Kwa sababu Aisha ni nani? Unapigana mama yako je? Wakana amrullahi qadara maqdura. Allah akishapanga kitu lazima kitokee. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili Allah alifanyike jambo ambalo lazima liwepo. Kwa hiyo jamaa hawa makhawarij walipotoka kule kwa Iraq wakafanya misituni, wakauma misituni pale, Ali akawaacha akasema sitafanya kitu, hajafanya vurugu. Wakaanza sasa vurugu, kwa sababu watu wakiishi misituni, watu wakiishi porini wataishi aje?
Kubaka.
Wataishi kwa kupora, wataishi kwa kuua, kwa sababu kuna wakati mtaka kupora mtu atakuwa yuko na nguvu zake atanapigana, mtaibidi muue. Wakaanza kufanya hivyo, mahujaji wakienda Maka wanavamia, wananyang'anya vitu vyao, wanaua, kama hata kisi mnavyoona leo. Tena leo watu wako porini wanasema kwenye jihadi, eti wanaziwia safina inatoka Saudia inaenda sehemu, wanaiziwia, wanaipora. Ndio kisi makhawarij wanaishi hivyo. Basi ilipotokea hiyo hali ikabidi Ali wakamwambia, lakini Ali ashaona damu nyingi, ameshaona vita ya Aisha, ameshaona vita ya Muawiya, akaanza kuwa mpole. Yaani dunia unaweza kufundisha sheria. Akaanza kwamba sasa sitaki tena nimwage tena damu. Kifa nafahamu kwa nini Uthman alikuwa na nguvu, akataka kupigana na wale wenye walimuuaga, akaona kwa nini. Ghafara Allahu lahu wa radiyallahu anhu, Allah msamehe Ali na amridhie. Sasa wakafanya jambo ambalo alivumiliki. Khabbab ibn Aratu, sahaba wa Mtume mwema, yeye na mke wake wanaenda hija, wakamsimamisha barabarani, wakaambia unaenda wapi? Nenda kwenye kufanya hija, leta mali zako, leta hiyo nani, mke wake mabinti zake wataka wachukue, si mateka. Wenyewe unaona, unafahamu dini, unafahamu dini kivingine. Mateka ni makafiri, wenyewe wanafanya mateka Waislamu wenzao. Kama sasa leo kuna baadhi ya watu wanasema tupigane vitu, wanataka kupigana Waislamu wenzao, eti ni jihad. Wakamwambia sasa wewe nani? Akamwambia mimi ni Khabbab bin Arat, sahabi. Yaani sisi ni sahaba leo watamsamehe. Mwende tu watafuta mwenye. Mu maswahaba ndio mleta fitna. Mwende mleta vurugu katika ulimwengu. Sio kisi nawaambia na mashehe leo. Mashehe ndio wafisadi wakubwa. Ndio wanalipisa watu. Shehe mke wake alikuwa na mimba, wakampasua tumbo. Wakamuua sahabi jalil. Ali akasema sasa hapa damu imwagike sasa. Lakini kabla ya hapo Ibn Abbas alipoona Ali alipamba moto sana jazba hasira, akamwambia na kuomba hivi niende kuongea nao. Sasa kuwa ni hawafahamu. Unaona hili jambo ni muhimu sana sheikh. Ongea na mtu kwanza, hata mtu awe mbaya aje, mfate, jishushe, kaa naye chini, ongea naye. Ali akamwambia lakini wale sio watu wa kuongea nao, Ibn Abbas, wale sio watu na kuogopea watakuua na wewe. Akamwambia insha Allah, acha mimi niongee nao, wasimamishie vita na mimi nishaongea nao. Watu tafsiri wanasema, baadhi ya watu wanakuambia watu wa taarikhi walikuwa ni watu 12,000 takriban, watu 12,000 ambao jeshi la Ali ilikuwa ni watu 70,000. Ibn Abbas akawafuata, alipofika pale wakamuona, wakaanza kuambieni huyu ndio ule ambaye kauli ya Allah imeshuka, kaambiana bal hum qaumun khasimun. Allah anasema kwenye Qur'an, alikuwa anatia dosari baadhi ya watu wakasema bal hum qaumun khasimun, kuna mtu ni mbishi, lolote usemalo hata kukubalia. Wakasema hii aya imteremkia Ibn Abbas, nisikie aya hii imteremkia Ibn Abbas, msimpi masikio, ni mbishi sana. Lakini wengine katika viongozi wakasema tumpe nafasi tuongee. Walipompa akamwambia jitukum min indi khairi nnas, nimekuja kutoka kwa mtu bora, ibni ammi rasulikum, mtoto wa ammi ya nabii, binamu ya nabii wenu. Bila shaka huyo atakuwa yuko kwenye haki kuliko nyinyi. Nimetoka kwa maswahaba kule penye walituma mimi kwenu maswahaba, nyinyi hakuna swahaba hata mmoja. Wakainamisha macho yao chini, akamwambia ma tanqimuna min Ali, tatizo gani mwe na Ali? Wakasema thalatha, vitu vitatu. Cha kwanza, hakama rijal, anawaita watu wamhukumie. Kitabu cha Allah kikumi. Eti kwa nini? Kwa tahkimu inakuwa ni aje? Tahkimu maana yake ni kama mimi na wewe na tunaona hatuwezi tukafikia kwenye jambo lolote, yaani tumegombana, tumezozana sana. Sasa tumtafutie mtu mwingine ambaye haiko baina yetu, lolote atakalotuhukumia tunakubali. Wenyewe akasema hii ni ukafiri. Utamwita mtu mwingine aje kuwahukumia na alhakim ni Allah.
Allah ndo hakim. Huu ni ukafiri wa wazi. Hizi ni hali ambazo zinajitokeza. Kwanza yeye ndio yuko kwenye haki. Vipi mtu kwenye haki ajishushe? Kuna zile akili za kimakhawarij. Mpaka leo kuna baadhi ya watu kuna hizi fikra wallahi. Sio mtu anamwambia tuongee, tukae chini tumalize, tunasikia mtu anakuambia umeshagawana kikao cha watu wa bid'a na watu wa sunna. Msikilize hizo habari. Mtu anakuambia hivyo wazi wazi, hana uoga. Basi Ibn Abbas radhiallahu anhu akawa aliwaambia la pili, wakamwambia la pili, kosa lake la pili hakukamata mateka. Pigana vita, anapiga wewe ni sahaba gani? Tuambieni vita hata moja ambayo mtume alipigana nayo hakuna mateka. Kweli hakuna. Lakini wenyewe wafahamu vizuri maskini. Akaambia la tatu alivuta Amirul Mu'minin. Ibn Abbas akaanza kuwajibu. Akamwambia nikikuleteni hoja mtajirejea. Akamwambia kwa nini tusijirejee? Tutajirejea. Akamwambia amma kuhusu kumtafuta mtu ndoa ya hakimu, ikiwa kwenye ndoa mke na mume wakizozana, Allah anasema walete fabi'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha yurida islaha. Ikiwa kwenye ndoa Allah anasema wamezozana mke na mume, hajui nani kwenye haki, mleteni hakimu, ye anakuja sasa kuwahukumia. Yeye nitakwambieni nyote mnabidi mkifate, hata kama kitamuumiza mwenzake, ili matatizo yaishi. Ikiwa kwenye ndoa Allah amesema hivyo, tena ndoa ni kitu kidogo, mke na mume, vipi katika kundi mbili za Uislamu siku zinauana? Yaani maana unapata mke na mume, mke anaona kwenye haki, mume kwenye haki. Mkikaliza mkiokesha, anasema huyu na huyu anasema mpaka mnasinzia. Sasa huko wakati anafikiaga tunasema hivi, ya mtu sasa mmoja ndo aseme, wewe unasemaje? Mimi naona hii ndoa inaisha, navunja. Mimi naona ishini hivyo hivyo. Hii ndio inaitwa tahkim. Ikiwa Allah ameruhusu hivyo, vipi kwenye kundi za Waislamu humo lisiruhusiwe? Hoja hiyo ikatengenezwa. Akatoa hoja nyingine. Almuhimu, kwenye jambo la pili akamwambia hivi, ama kuhusu jambo lenu la pili lenye mnalaumu Ali kwalo la yeye kutokamata mateka, nataka apigane vita na Aisha, mkamate mke wa Mtume mateka. Ama jambo lenu la tatu, alivuta Amirul Mu'minin, kiongozi wa Uislamu. Mtume sasa alivutaga Rasulullah. Kuvuta Rasulullah na kuvuta Amirul Mu'minin chao kizito, wakarejea watu kama 8,000 kwenye 12,000, lakini lazima vipinga wawepo. Yaani duniani haiwezekani watu wote waongoke, hicho kitu hakiwezekani. Pakabaki watu, sikizo hoja za nguvu, pakabaki watu takriban 4,000 wakaendelea na habari zao za kukamata kamata na kunyang'anya. Ali akasema sasa hapa haiwezekani, ndio akatengeneza jeshi akawafurusha wote, aliwaua wote. Ndio vita ya kwanza wanakwambia waliokoka watu kama wakiwa ni wengi, watu 10 waliokoka kwenye watu 4,000 kuua wote. Na watu 10,000, watu 10, kila fasi alikimbiaga mtu mmoja. Mpaka leo pako makhawarij wanakwambia Umani alikimbiaga mmoja katika hao watu, ndio maana pako maibadhi mpaka leo, maibadhi ni makhawarij. Na katika wale watu walikufa, binti ya mmoja wao ndiye ilikuwa ni sababu ya Ali kufa. Sababu ni binti, huyu ni baba yake, hata juba baba yake kwenye upotofu, juba baba yake kwenye haki, akawa anamchukia Ali. Ndipo akajitokeza, alikuwa ni binti mzuri, akajitokeza mtu mmoja anakuja kuchumbia na yeye ni mkakamavu na nguvu nguvu. Akaambia sasa mahari yangu kichwa cha Ali. So yule mahari kama binti mahari ngumu ngumu sana. Kama wewe una imani wewe, Makhawarij wako na imani mpaka Imam Dhahabi anakusifia anakuambia hadithi zao ni hadithi sahihi. Kwa sababu wenyewe bidaa yao sio bidaa ya kutaka kubomoa Uislamu. Bidaa yao ni bidaa ya ujinga. Wenyewe wanaamini kama hiyo ni sahihi, wako tayari kufa kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo wako na imani. Kinyume na Mashia, Mashia wenyewe wanaingia kwenye Uislamu kwa sababu ya kuvuruga Uislamu. Kwa hiyo kama wewe una imani hauwezi kunioa mimi.
Unaogopa kuleta kichwa, hii si jihad. Akasema sasa sawa binti, tuongee sasa vizuri. Nimeenda nikauliwa. Sasa hiyo mahali nakuaje? Akasema tunaongea peponi, takusubiria mpaka peponi. Na ukileta kichwa, haya mahali nzuri. Abdurrahman alikuwa anaitwa Abdurrahman bin Muljim. Akaenda kwa naye kuleta kichwa cha mahali. Fika pale akamvizia aliko msikitini, akapiga kisu. Hivi kweli watakuacha wale watu? Tena nyuma yake mpaka watoto zake kina Hassan na kina Hussein, watu ni nguvu zao. Na yeye akafua na Mungu. Ule mwanamke shi kwa imani yake hakuolewa. Anamsubiria peponi. Kumbe uhakika wa mambo anamsubiria motoni. Basi ndio sasa anakuambia Imam Qurtubi hii aya Imam Ibn Kathir ndio amesema wao ndio walivunja ahadi ya Ali, walikuwa ni mkubali ya Ali, wakaivunja ya ahadi, wakawa wamefanya vibaya. Allah tunusuru na fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma idfa anna al-ghala wal-waba wal-riba waz-zina waz-zalazila wal-mihan wa su'il fitan ma dhahara minha wa ma batan. Al-fasiq, man huwa al-fasiq? Fasiq katika lugha inasema fasakati ar-rutba idha kharajat an qishriha, kumenya kitu ndio nasema kama imekuwa fasiq. Na Mtume swalla sallam aliposema khamsu min alfawasiq, na kwenye riwaya khamsu fawasiq yuqtalna fil hil wal haram, tutano tuovu tuuliwe haram hata nje ya haram. Akasema nyoka na kunguru, kibombobombo na panya na mbwa yenye kungata na nge viuliwe hivi. Abu Shahid ameita kama ni fasiq. Ndio tatu maana fasiq. Faatlaqa sallallahu alayhi wasallam ism alfisq liadhiyatiha, Mtume akaita kama ni tufasiq kwa sababu tunaudhi. Kwa hiyo fasaqa arrajul, ukisikia mtu amekuwa fasiq, maana yake wayafsuq aidan, fajara, alifanya uovu. Fasiq alifanya uovu. Na kwenye sheria maana ya fisq ni alkhuruj min ta'ati llahi azza wa jalla, mtu akitoka kwenye njia ya Allah, kwenye taa ya Allah, huyo anaitwa ni fasiq. Lakini hapa sasa Allah alikuwa anataja makafiri wanafiki. Sasa wanafiki ni waovu, ni wafanya maasi. Wote wanajua kama wafanya maasi ni Waislamu. Kusema kumuita mtu Muislamu anafanya uovu unaitwa fasik, lakini kafiri akifanya uovu unamuita kafir. Munafiq akifanya uovu unamuita munafiq, kwa sababu ukafiri na unafiki ni kubwa kuliko uovu. Kwa hiyo nakwambia Al-Qurtubi Ibn Kathir amesema ufisq uko na migawanyo miwili, faqad yaqa ala man kharaja bikufrin wa ala man kharaja biisyan. Kwa mtu anaweza katoka kwenye kumtii Allah kwa ukafiri, na kuna wakati mtu anaweza kutoka kwenye kumtii Allah tabaraka taala kwa uovu. Na Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akasema vizuri sana katika hii pointi, na akasema fisq ni kutoka kwenye taa ya Allah tabaraka taala. Fasiq ni kutoka kwenye taa ya Allah tabaraka taala. Na yeye akafanya anasema kwamba fisq umegawanyika vipengele viwili. Akasema fisq yani uovu uko vipengele viwili. Akasema uko uovu wa kumtoa mtu katika Uislamu, na pako uovu mtu anaweka katika Uislamu lakini amefanya mambo mabaya na mambo yasiyofaa. Akasema falfasiqu yashmalu al-kafir wal-asi, walakin fisqa al-kafir ashad wa afhash.
Eti fisq inaweza kuwa ni maasi au kafiri, lakini uovu wa kafiri ni mbaya zaidi. Walmuradu min al-aya al-fasiq al-kafir, wallahu a'lam. Na katika hii aya Allah aliposema wama yudhillu bihi illa al-fasiqin, anakusudia waovu makafiri, na Allah anajua zaidi, na Allah anajua zaidi. Hivyo ndio alivyosema Ibn Kathir. Ama kwenye hii aya ya kuhusu alladhina yanquduna ahda Allah, wale ambao wamevuta wakavunja ahadi za Allah. Tunataka tujue hizi ahadi za Allah ni zipi. Ulama kuna kauli kadhaa. Qurtubi akasema kauli nne, akasema ikhtalafa an-nasu fi ta'yin hadha al-ahd, watu wametofautiana kuhusu hiyo ahadi. Alladhina yanquduna ahda Allah, Allah aliposema watu wanaovunja ahadi ya Allah, ahadi gani? Ili tujue isiwe tuko miongoni mwao. Kauli ya kwanza, huwa alladhi akhadhahu Allahu ala bani adam hina istakhrajahum min dhahrihi, ni ile ahadi ambayo Allah aliwapa wana wa Adamu alipowatoa kwenye mgongo wa baba yao. Sote Allah alitoa kwenye mgongo wa baba yetu Adam sote, akamwambia alastu birabbikum, kwenye suratu Al-A'raf tumesoma juzi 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 kabisa, alastu birabbikum, mimi sio mola wenu. Tukasema sisi wote qalu bala shahidina, tukamwambia Allah ndiyo wewe mola wetu. An taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, ili mtu asithubutu siku ya kiyama kuja kusema sisi tulikuwa tumeghafilika tujue tauhidi na shirki. Au taqulu innama ashraka abauna min qabl, au mtu asije kujitetea siku ya kiyama akasema sisi tulikutanaga wazazi wetu wako washirikina na sisi tukafanya ushirikina. Na kauli ya pili, kwa hiyo hiyo ahadi mtu atakayekuwa mushrik amevunja hiyo ahadi, anaingia katika hiyo ahadi. Na kauli ya pili, huwa wasiyatullahi ta'ala ila khalqihi wa amruhu iyyahum bima amarahum bihi min ta'atihi wa nahyuhu iyyahum amma nahahum anhu min ma'siyatihi fi kutubihi ala alsinati rusulihi wa naqdihim dhalika tark al-amal bihi. Ahadi hapa ni amri za Allah na ibada na taa, na sisi kuvunja ahadi ni kwenda kinyume. Kwa hiyo mtu yeyote anafanya maasi anaingia katika hii aya, amevunja ahadi. Na kauli ya pili, anasema kwamba ni dalili za mbinguni na ardhini za kuthibitisha uwepo wa Allah. Wenye kukataa kama Allah hayupo wanakuwa wamevunja, yani wapagani. Na kauli ya tatu, eti hii aya inawahusu wana wa kitabu waliambiliwa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu vyao, wao wakaficha mpaka leo kwenye Biblia hauwezi kukutana na jina la Muhammad, isipokuwa labda kwenye ile Biblia nasikiaga wanasema watu wanajua habari za Biblia, kwenye ile Biblia ya jamaa mmoja anaitwa nani, Barnaba, na hiyo ishapotea. Lakini hizi za kina Luka, Matayo, Luka, Marko, kina Zebedayo, kina nani, hamna jina la Muhammad, hamna. Kwa hiyo wamevunja ahadi ya Allah ambayo aliwapanga kama atakujaga mtume wa mwisho, inabidi mumsikie. Idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasul, kwa sura Al-Imran, mtajiliwa na mtume mswadikishe, mwe kiditi pamoja naye, mwe nyuma yake, msapoti. Lakini watu Wayahudi kama walivyochukua historia hapo Madina, walipomwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamkataa, walivunja ahadi. Qurtubi anasema eti وظاهر ما قبل وما بعد يدل أنها في الكفار فهذه خمسة أقوال والقول الثاني يجمعها. Anasema ile kauli ya pili ya kusema ni kila mtu mwenye akienda nje ya taa ya Allah, ukifanya tu maasi umevunja ahadi ya Allah. Hii kauli ndio nzuri kwa sababu inawaingiza wote wote. Wale kumpinga Allah wameingia katika hii kauli, Wayahudi wameingia katika hii kauli, na Waislamu wenye kufanya maasi wanaingia katika hii kauli. Mithaq, tuko na kitu kwenye lugha ya Kiarabu tuko mithaq, tuko na ahadi. Mithaq maana yake ni mithaq, anasema ni ahadi ambayo imeshindikizwa na kiapo. Kwa hiyo ahadi yote ambayo ikishindikizwa na kiapo ni makosa sana kuivunja hiyo ahadi, na ndio maana mtaona watu kwenye kwenye maserikali, ukitaka ukipewa urais unaenda unaapa kama kwa Mkristo weka Biblia pale na bendera, sintofanyia khiana nchi. Lakini ajabu kwenye nchi zingine mtu na hapa hivyo na Biblia kitabu cha Mungu unaiba nchi, unaiba nchi. Au ukiwa waziri unaapa, na siku hizi ukiwa shehe, ukiwa kiongozi mfano bwana, unachukua uongozi, tuapie kama hautakula mali ya Uislamu. Allah tuongoze, maana ndio cha kwanza tunaanzia. Yaani tunaweza kuvunja ahadi hapo hapo. Allah tusamehe. Subhanallah. Kwa kifupi, Allah akasema baada ya kuchukua ahadi akatuambia, na msivunji, msikati yale ambayo Allah alikuambieni muyaunganishe. Nilikuwa nimeandaa na aya pili, lakini wakati umeniishia na masaa yangu moja nimekwisha. Acha nimalizie tu hii aya, kisha kesho tuendelee aya 20 insha Allah ya 29. Anasema Allah akakuahidini msikati yale mlioambiliwa muyaunge. Ni mambo gani ambayo tumeambiliwa tuyaunge? Aha, hiyo ndio kauli ameanzia. Ziko kauli za wanatafsiri takriban nne. Waqtulifa mashay'u alladhi amara biwaslihi, umetofautiana kitu gani ambacho tumeamrishwa tusikivunje. Faqila silatul arham, silatul arham, kuunga udugu, msivunje udugu. Na Ibn Kathir amesema hii kauli na akatoa dalili kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, msisubutu kufanya ufisadi wa kuvunja udugu. Maana yake ukivunja udugu unafanya ufisadi. Na kauli ya pili, umira an yusala alqawl bil amal faqata'u bainahuma bi an qalu wa lam ya'malu. Ni pale penye unasema mambo huu yawe kwenye vitendo, basi umekata vitu ambavyo umeambiliwa uviunganishe. Hapa Allah atuambia unganisha maneno yako na vitendo vyako. Maneno yako mazuri yaunganishe na vitendo vyako. Siku yoyote utasema maneno mazuri ukafanya kinyume nayo, umekata ahadi, umekata vyenye uliamrishwa uviunganishe. Waqila umira an yusala tasdiq bijamii anbiyaihi faqata'uhu bitasdiqi ba'dihim wa takdhibi ba'd, waliamrishwa wawakubali mitume wote, wenyewe wakakubali baadhi, wakakataa baadhi. Hao ni nani? Ahlul kitab. Lakini sisi Waislamu alhamdulillah tunaamini wote.
No.
Waqila al-ishara ila dini llah wa ibadatihi fil ard wa iqamati sharaihi wa hifdhi hududihi. Hii inarudi katika ile kauli ya kwanza ya kuhusu alladhina yanquduna ahda Allah, alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, ni amri za Allah na sheria zote za Allah tabaraka wa taala. Mtu akisubutu kuzikhalifu anakuwa amevunja ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Akisha akafika malizia na pointi yake ya mwisho, ndio ilikuwa imetoa ahadi, akasema Ibn Kathir Al-Qurtubi, fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-wafaa bil-ahdi waltizamuhu wa kullu ahdin jaizun alzamahu al-mar'u nafsahu fala yahillu lahu naqdahu au naqduhu sawaa kana baina muslimin au ghairihi. Hii aya ni dalili kwamba watu tuwe tunaheshimu sana mikataba na makubaliano. Kila mkataba na makubaliano ambayo ni halali, sio haramu, inabidi uheshimu. Iwe hayo makubaliano au mkataba ni baina yako wewe na Muislamu mwenzako, iwe ni baina yako wewe na kafiri. Lidhambi llahi ta'ala man naqada ahdahu, kwa sababu katika hii aya Allah amemlaumu mtu na kumtusi na kumtia dosari mwenye kuvunja ahadi yake. Wakati qala ndio maana Allah kwenye aya nyingine akaamrisha akasema aufu bil uqud, timizeni mafungamano. Na Mtume akasema wa imma takhafanna min qaumin, Allah akamwambia Mtume wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambih ilayhim ala sawa, ukiogopa mtu atakufanyia khiana fanahu anil ghadr. Ukiona mtu bwana, huyu mtu pe tunaenda Haya makubaliano yangu atanianza kuyavunja. Allah anambia Mtume katika sura Al-Anfal tunasoma jana takriban, anambia Mtume usithubutu wewe na mtaimi, haya makosa. Allah anambia Mtume, ukiwa umekubaliana na mtu kitu ukaanza kumshakia pia unaona anaelekea huyu atavunja, wewe usimtaimi. Ufanyaje? Muwai umwambie vitu vunje ule mkataba, ili kama utamtaimu umtaimu umshavunja. Subhanallah, Allah anambia Mtume hivyo, na yeye alikula mkataba na wana wakafirishe washirikina. Ndio Allah anambia hata kama unaona kama atavunja wenyewe, wewe usivunje. Wadhālika la yakunu illa binaqdi al-ahd ala ma yati bayanuhu fi mawdi'i. Anasema hii inaonyesha ubaya wa kuvunja ahadi. Kwa hiyo wale watu wanakuwa tuko hapa Ulaya tunavunja ahadi kwenye sampuli tofauti. Yale makubaliano ambayo umekubaliana na nchi, hata kama ni kafiri, inabidi uheshimu makubaliano ya mke na mume. Mmekubaliana mkaoana, mkawekeana hizo sharti, mheshimu. Ukivunja unakuwa umepata dhambi. Mfano, mke na mume mmekubaliana, tutavumiliana kwenye shida na raha, kisha wewe unabadilika, unavunja.
Ndio inakuwa kosa kuvunjika,
Ndio inakuwa ya kwanza hiyo, unakosea.
labda mkikubaliana
Ndio wasemaji ya Kikristo, hiyo wasemaji
Eh? Aswahili
tunakubaliana kwenye shida na raha.
asema tutavumiliana mpaka kwenye uchumba panakuwa mazungumzo, hawataandika tu kwenye ndoa kama kisa wanaandika Kristo, lakini kwenye uchumba wanasema mimi nitakuvumilia yote itakayotokea,
Wakristo tutavumiliana kwenye shida na raha.
mtazikana.
tutashikana, usijali. Lakini sasa tatizo penye lipo sasa ndoa za Ulaya sasa, wewe mpandishe sasa kwa Ulaya ndio kitakutokea cha mtema kuni.
Inakuwa jeshi wote.
Na hapa Ulaya ndio hivyo tunafanya hivyo. Sijui kama hata kutembeza gari bila permit.
Na
Sijui. Allahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
niko na swali.
Naam.
Umesema makhawariji yalianza baada ya kufa Ali. Hayakuanza wakati wa Dhul-Khuwaisira.
Haya ulama wako na maneno kuhusu mwanzo wa makhawarij ni lini. Kuna wenye wanakuambia mwanzo wa makhawarij ni wakati wa Dhul-Khuwaisira. Kuna wengine wakaambia wakati wa makhawarij mwanzo wao ni wakati wa Uthman, wale walimuua Uthman. Kuna wengine wakaambia wakati wa makhawarij mwanzo wao ni huu wakati wa Ali. Lakini kauli nzuri inasema hivi, mwanzo wao ni huu wakati wa Ali, lakini kichwa chao ni Dhul-Khuwaisira. Lakini hatuwezi kusema kama kile kipindi walikuwa makhawarij, kwa sababu alikuwa peke yake na tushababu tu vijana vijana tuko nyuma yake, tuwe kumsukuma amfanyie zogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wa Uthman wale walikuwa ni makhawarij. Pako khilafu baina ya ulama, wengine wanasema ni makhawarij, wengine wanasema si makhawarij. Lakini tunaweza tukasema kwamba wale ni makhawarij, lakini hawawezi kuitwa makhawarij kwa sababu walikuwa hawajajitambua, kisha hawajakuwa na nidhamu, kisha hawajakuwa na umoja, kisha hawajakuwa na jeshi lao la kufanya harakati zao kwa pamoja. Lakini wakati wa Ali ndio wakawa sasa ni wenyewe, kwa sababu wamejipanga, wakajitambua, wakatoka chini ya taa, wakaenda kwenye misitu. Lakini wakati wa Uthman hawakuwa walitoka nje ya taa, walikuwa tuko na shubuhati shubuhati. Hivyo ndio ulama wanavyosema. Kwa hiyo lakini wote ni makhawarij. Naam, kwenye Zoom maswali yenu. Naam, kwenye Zoom leo hamna maswali. Tumalize. Na Aisha Mgwaga nipajua kama haupo na kuulizia hapo, maana washakuzoea haukosi. Mashallah, karibu. Hatukusikie, fungua micro, uko unasema mwenyewe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Naila Sheikh.
Naam, Naila, karibu.
Naam, asante. Nilikuwa na maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza hapo kuhusu kuvunja mkataba au makubaliano kama ulivyosema.
Je, kuna mahusiano na jinsi wanatuambiaga Allah Subhanahu wa Ta'ala apendi talaka kati ya wanandoa au ni masala mbili tofauti?
Ay, wallahi swali vizuri ndani ya darasa, barakallahu fika wa kubariki. Naam, ina mawasiliano pale ambapo tutasema kwamba Allah hapendi talaka, kwa sababu kwa talaka taban Allah zipendi, kwa talaka Allah zipendi. Ukiiomba hiyo talaka au ukaisababisha iwepo, basi unakuwa umeingia katika aya. Allahu akbar, swali lako vizuri sana, unakuwa umeingia katika aya. Mfano, unakutana mtu anavunja ndoa eti kwa sababu alimchoka mume wake ambaye ni mtu wa dini na washazaa watoto, yeye anamchoka tu, anavunja ndoa. Unaambia mimi si ndoa siendelezi. Unakuwa umeingia katika aya, unavunja makubaliano. Ina hiyo talaka Allah haipendi, vumilia, kwa sababu maisha ya ndoa sio yote yanabaki na mapenzi, panakuwa kuna huruma. Aya, kuna watu kwa sababu ambazo hazieleweki wanavunja vunja ndoa, sababu tu ndogo ndogo sana. Ndio maana mtu akasema ayuma mra'atin sa'alat zawjaha talaq faharamun 'alayha raihatul janna, rawahu Ibn Majah au hadithun sahih. Mwanamke atakayeomba talaka bila sababu, basi huyo rehe ya pepo ni haramu kwake. Hapana pepo, rehe. Maana yake hata kujongelea karibu ili apate ile rehe ya pepo haramu. Kwa hiyo inaingia katika hii aya. Talaka ambazo Allah hapendi inaingia katika hii aya. Inabidi matatu. Mathalan, kuna mtu anaachika kwenye ndoa yake, mume wake hana kazi, hana pesa. Walikuwa wanaishi vizuri mashallah, labda kuna kazi na nini, lakini sasa maisha ndio hivyo. Leo pesa zipo, kesho zipo, leo ana kazi, kesho hana kazi. Kufukuzwa kazi tu au kazi kuisha, tayari anaomba talaka yake. Au mtu anaomba talaka yake, alimuona mwanaume mwingine mzuri kuliko mume wake, anaomba talaka. Mbona wazuri kila siku wanazaliwa, wanaolewa kila siku. Kwa hiyo kuna vitu sio ya msingi, watu wanavunja ndoa kwavyo, watu wanaingia katika hii aya. Na Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, almukhtali'at hunna almunafiqat, wanawake wenye kujihulu ndio wanafiki. Lakini ikiwa ni talaka ambayo Allah anapenda, kwa sababu ile hadithi inasema abghadul halal inda Allahi talaq, halali ambayo Allah anaichukia ni talaka. Hii hadithi kwa sio sahihi, hii hadithi sio sahihi. Kuna talaka, kwa sababu kuna talaka ambazo Allah anazipenda. Kwa mfano, mume wako asali tayari kuswala, umeshauri asikii, umeita mashehe hasikii, wazazi wameingilia kati, familia hasikii, hiyo talaka inakubalika. Au mzinzi, ni mzinzi, umefanya jinsi yote, ukamshauri, ukapita huku, ukarudi huku, wapi mwenye lake haachi, hiyo talaka anaipenda, hauingia katika hii aya. Au nakutana alikutekeleza au alikutupilia, tekeleza
Tekeleza.
alikutekeleza, alikutupilia. Na hizi ni kesi
Telekeza. Amekutelekeza.
Akutelekeza, asante, asante, akutelekeza. Na hizi ni kesi zishanijia Ulaya, ni kesi zishanijia Ulaya. Yani unakutana mke anaishi huku na mume anaishi kule, njoo tuishi tutengeneze maisha, nakataa. Ewa, mimi nasikia siwezi nikakaa nikavumilia huko mbali na mimi, hataki, na hataki kutoa talaka, na hataki mke wake ajihuru. Hizi zote ni tokeo ambazo talaka hizi zinakubalika, kwa sababu mke wako akishakwambia bwana, uko mbali na mimi, nasikia kama siwezi nikaishi na uko mbali na mimi, kama hamuogopi Mungu anaweza kufanya mambo ambayo Mungu hayafurahii. Kwa hiyo ndoa kama hizi zote ukizivunja au ukiomba talaka au ukifanya gisi ya kuomba ya kujikhulu, kubalika, haingia katika hii aya, lakini inaingia katika aya ni zile ndoa ambazo zinavunjika kwa sababu ndogo ndogo tu. Ya mtu kuna hasira tu, hasira nyingi zimpanda, anataka kuvunja ndoa.
Au hana kazi mume wake anavunja ndoa, au maisha ya janoga kwa hivi sasa anavunja ndoa. Hizo zote inakuwa ni makosa. Wallahu a'lam.
Naam, shukran. Alafu swali la pili, kwa mfano labda naweza nikapana mtu anatumika kazini, haswa kwa hizi kazi za Ulaya, ashatumia pozi yake, lakini muda wa swala umefika na penye iko bosi hamuoni, ila anachagua kusimama aswali na wakati anajua sio muda wake wa pozi.
Afwan.
Je, hapo atakuwa ameingia naye katika huyo mlango wa kuharibu na kuvunja mkataba au?
Wale maswali yako mazuri kweli, mashallah. Nilikuwa nasoma kitabu juzi juzi, nikaona masala anazungumzia la ilaha illallah. Masala, je, mkikubaliana bosi mkataba kazini kwamba utanifanyia kazi mathalan saa 8 kuanzia tuseme saa 2 au saa 1 mpaka masaa 10, saa 11, lakini kwenye mkataba hamkuweka jambo la swala. Je, unaruhusiwa kusali? Labda kwenye mkataba amesema utaenda adabuni chooni. Ulama walifikia kusema maswali, kasema subhanallah, haya si njia ya kula. Kwa hiyo ulama wakasisitiza na wakatoa ushauri, ongea na bosi wako kila kitu, mwambie eh bana, mimi katika hii saa zangu 8 niko na sala yangu ya dhuhuri na niko na sala ya asr. Na ukishasema tu sala ya faradhi, kama utaongeza na ya sunna na ukaongea kwenye mkataba inakubalika. Ukishaweka tu kwenye mkataba sala ya faradhi, kama utaweka na ya sunna, kama hautaweka kwenye mkataba sala ya sunna, ukaweka tu ya faradhi, inajuzu sala ya sunna, kwa sababu ya sunna inafuatana na faradhi. Ulama wanasema kwenye vitabu, soma kitabu naona masala. Kwa hiyo watu wenye wako Ulaya ambao wanakuwa wanaogopa ogopa, kiwaambia kama interview kisema nitakuwa na sali wataninyima kazi. Jamani, jamani, anayetoa kazi ni Allah. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Allah ndio mwenye kuruzuku, ana nguvu Allah tabaraka wa taala. Fabtagu inda Allahi rizq, tafuteni riziki zenu kwa Mola, hapana kwa bosi, kwa Mola ndio riziki zinatafutwa. Kwa hiyo ni vizuri tumwambia bosi zetu, lakini ala kulli hal, kama ndo ulikuwa hujajua au hujasikia darasa au kufanya mkataba na bosi wa kuhusu swala, hauwezi ukaacha swala eti kwa sababu haikuja kwenye mkataba. Kama utaweza kwenda kumwambia baada ya hapo sawa, wa ila unalazimika kusali, unalazimika kusali. Na ikiwa kama imejitokeza mara kidogo, mara moja mara mbili, mara kidogo, yani kwa kifupi, bosi anajua wakati wako wa swala ni kadhaa, kama swala lako lilivyo, lakini ukachelewa, ukawa na swala inataka kutoka, ukajiiba kwenye wakati fulani, inajuzu. Inajuzu kwa sababu ni imejitokeza mara kidogo, isiwe ndio desturi. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala tumekula mkataba naye, kama vile Allah alitulaumu kwenye hii aya kwenye kuvunja mkataba, tumekula mkataba naye hapa duniani kama tutasali, tutaswaumu, tutatoa zaka tukiwa na uwezo, tutaenda hija tukiwa na uwezo. Tumekubaliana naye Allah mkataba wa vitu alituelekeza, lakini kuna wakati mtu unatoa sala kwenye wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa uaminifu ni kwa wakati wake. Sasa kuna wakati mtu unaitoa sala kwenye wakati wake kwa udhu mara mbili mara tatu, na kuna udhu ambao unasameheka kama usio upungufu, mathalan umelala ukapitiliza au umesahau swala, utaisali utakapokumbuka. Na mwanadamu ni mtu yuko na upungufu, na kule kazini ndio hivyo, umeshakula mkataba kama utakuwa na sali wakati fulani, basi ikiwa utapitiliza ni katika zile udhuru, usiache kusali kwa sababu haiko kwenye mkataba wa bosi. Wallahu a'lam.
Naam, shukran.
Afwan, afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shehe, mimi nitaka kuongezea hapo kwenye hilo swala la kazi hizi za Ulaya. Kuna mtu namfahamu, yeye huwa ana tabia anatoka asubuhi anaenda kazini, lakini sasa yeye huwaga haswali kwa kazini, maana hana muda wa kuswali. Sasa anasubiri ile jioni atakaporudi ndo anajumlisha sala zote anasali, yaani sala ambayo pekee anaweza kuisali ni alfajiri, zinazobaki zote anaziswali nyumbani kwa wakati mmoja atakapokuwa amerudi. Vipi hukumu yake huyo mtu?
Anakosea kosa likubwa sana, na wako ulama wanaambia kama sala zake zote hazikubaliwi, lakini labda alikuwa hajui, basi mjuze, kwa sababu kauli ya Allah fawailul lilmusallin, adhabu itawapata wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwenye swala zao wanafanya upuuzi. Upuuzi wa sala, wanafasiri wana tafsiri ni kuisali sala kinyume na wakati wake. Na Allah akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati. Baada ya kuzungumza mitume jinsi walivyokuwa wanaheshimu sala, akamzungumza Ibrahimu, akamzungumza na Maryam, akamzungumza na Musa, akamzungumza Ismaili, Idrisa, akasema Ismail wakana ya'muru ahlahu bisalati wa zakati. Ismaili alikuwa anawaamuru watu wake kuswali. Akazungumza na Idrisa, akazungumza na mitume wengine hapa chini, kisha akafanya akatia dosari akasema wakaja baada ya mitume watu fakhalafa min ba'di khalfun adaa'u salata, wakatupilia sala. Wanafasiri wanatafsiri hapa kuitupilia sala sio kuiacha, ni kuisali kinyume na wakati wake. Ndio maana baadhi ya ulama na kauli yao ina nguvu, wanasema hivi, mtu akiacha sala kwa makusudi wakati wake ukatoka, asilipe, akilipa ikubaliki. Kwani kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomruhusu mtu kulipa sala ikitoka wakati wake, aliwazungumza watu wenye wako na udhuru kadhaa, akasema man nama an sala, ambaye ataiacha sala wakati wake ukatoka kwa kulala, na waman nasiya an sala, na ataisahau sala wakati wake ukatoka, akasema hao, lakini hakusema mtu mwenye aliacha kwa makusudi. Wakafanya anasema mtu akiacha sala kwa makusudi asilipi, atubie taubatan nasuha, na asikitike na ajute na asali sala nyingi za sunna ili ziwekwe nafasi yake, nafasi ya upungufu wa ile fardhi. Kama jinsi hadithi inasema, kitu cha kwanza taanza kuhesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama ni swala. Ikiwa kwenye sala yako ya fardhi ipo upungufu, anasema kwenye sala zako za sunna. Kwa hiyo wewe mtu umfikishie kwamba hizo sala zake hazikubaliki, asalie kazini kila sana wakati wake, na mzungumzishe bosi, atamkubalia. Maana wazungu wenyewe ni wazuri katika hii sekta, wenyewe wanataka tu uwe mkweli. Kama uko mkweli akubali.
Mhm.
Na mpaka wengine wako na ushabiki, wako na racism, wako na wengine wako na ukafiri mbaya. Akikwambia tu kama utasali, akijua kama utasali na kufukuza. Lakini usijali, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam eti man taraka shay'an lillah awadahu khairan minhu, atakayeacha kitu sababu ya Allah, Allah atampa bora kuliko chenyewe.
Mm.
Naam,
Yaani sasa kwa hiyo hapo manake ushauri ndio hivyo hivyo shehe, ni mshauri kwamba aache tu hiyo kazi au afanyaje? Maana kuna changamoto kuweza kuswalia kazini,
Pana changamoto.
kwamba pana changamoto kuweza kuswalia kazini. Kwa hiyo kazi hiyo aache au afanyaje? Maana anachokifanya yeye alfajiri anatoka nyumbani ameshaiswali, ile ya dhuhuri ndio itapita, asiri itapita, mpaka anakuja kurudi ni magharibi. Kwa hiyo anakuta anaiwahi magharibi ndio anaswali, na haki sala kuanzia hapo magharibi kuendelea ndo anaswali, anajumlisha zile swala ambazo hakuswali mwanzoni, adhuhuri na asiri.
Kama hawezi kusali hizo sala kwa wakati wake, aache hiyo kazi, aache hiyo kazi tena, aiache kwa sababu ya Allah. Allah amuelekee kabisa Allah. Tena mimi namwahidi kama Allah akimtupilia aje unikamata mshingo mimi, amwambie Allah, hii kazi mimi naiacha kwa sababu hainiruhusu kusali dhuhuri na asri, nipe sasa nyingine Allah itaniruhusu nzuri kuliko yenyewe.
Mm.
Mtume ndiye alisema sheikh, man taraka shay'an lillah, atakayeacha kwa sababu ya Allah, unamwambia Allah naacha kwa sababu yako wewe, awadahu khairan minna, Allah atampa khair kuliko yenyewe.
Mm. Mm.
Labda anaweza kafanya siku kadhaa tu, asifanye haraka kuja kunikamata shingoni, avumilie kwa sababu dunia ni mitihani kidogo, avumilie kwa siku kadhaa, lakini Allah siku atamletea kazi, atacheka, atafurahi sana, nzuri kuliko tale ile, kidunia na kidini.
Mm. Mm.
Kwanza haitamchosha, itakuwa ni nzuri, hata kwa stress kama ile itakuwa ni nzuri barabara.
Mm.
Aache.
Mm.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Na hapo nitaka kuongea huyu ndugu yangu ambaye ana matatizo haya ya swala shekhe. Na mimi aliye kunikuta kazini huku hapa kwetu France. Bosi akaja kuniambia kama hauna ruhusa ya kuswali. Lakini mimi nikamwambia wakati nisinye kontra, hakuna sehemu imenikataza kwamba sitaswali. Lakini kama unaona kama sitaswali, niandikie barua kwamba kuanzia sasa ukiwa na swali ile mkataba utakuwa ulivunjika. Akashindwa kuniandikia barua. Mimi nikaendelea kuswali, akawa ameniacha hivyo ule directeur.
Unaona? Unaona?
Nilimwambia hivyo,
Mashaallah. Maana mtu
sikuandikiana naye kwamba kwenye mkataba kwamba kuna muda wa swala, lakini kwa swala ikifika mimi naenda kuswali.
haukuandika naye.
Yeye akanambia kuna muda unakuwa huko, naambia nakuwa na swali. Akanambia "Ah, hapa hairuhusiwi kuswali." Nikamwambia wakati nilisinye mimi hakuniambia kama siruhusi kuswali, mimi niko na dini, niko na imani. Kama unaona hairuhusi ungeongeza kwenye mkataba kama siruhusi kuswali, mimi tafika naacha kazi. Akawa ameacha hivyo hivyo, hakuwahi kunifukuza, nikaa pale hivyo hivyo.
Maanake wewe hapo umejivunia Uislamu wako.
Mm. Mm.
Maanake hukuficha ule Uislamu, ulimuonesha uwazi, umejisikia firi kwenye Uislamu wako. Basi imefura kusaidia. Sasa tatizo, kuna watu wengine anaogopa. Yani unajua wazungu walielelewa wakafundishwa kwamba haki yako iombe. Usisikii tu haya mtu unashindwa kumwambia haki yako. Wazungu hicho kitu hawakufundishwa. Lakini kule nyumbani ndio tumefundishwa hivyo, tuko na uoga uoga. Mtu akiwa juu yako kuna vitu ambavyo unakataa kumwambia kwa kuogopa usimkasirikishe. Ndio sisi nyumbani tulivyo. Rais hauwezi kumwambia vitu ambavyo unaona kama ni katika haki yako. Shehe hauwezi kumwambia vitu ambavyo unaona kama ni katika haki yako. Hivyo hata mke na mume kuna vitu ambavyo hauwezi kumwambia katika haki yako. Mkubwa, mzazi, hivyo hivyo. Ndio sisi tulivyoambiwa, tulivyolelewa. Lakini huku Ulaya walilelewa, mwambie mtu haki yako hata akikasirika. Naam, pako mabaya fulani katika hii tabia ya Ulaya, kwa sababu watu wafanya kosa adabu, kama vile pako mabaya ya ile tabia ya nyumbani, kwa sababu mtu unashindwa kudai haki yako. Lakini mtu akiwa mwenye busara akakusanya vizuri, akachukua pale nafasi panastahili katika hii tabia ya Kiulaya ya kudai haki yako, ya kumwambia mtu ukweli, fanya. Na pale unaona hapa ni kukosa adabu, acha. Kwa hiyo cha muhimu ni hicho kilicho ulivyosema Bakar, barakallahu fik. Mtu yote yuko Ulaya asali kazini, ni ameogopa, mwambie bosi tena, jisimame. Ima atafanya kama hivyo hivyo kesi Abubakar alivyosema, kuacha utasali, au akikufukuza basi Allah atakupa kazi nyingine.
Naam, shehe, kuna sehemu ingine nimeenda kufanya kiraka, alafu ule bosi sijamwambia kama nina swali mimi, yani kiraka cha siku mbili tatu. Baadaye amenipigia simu, niko na swali. Sasa nimetoka, kania, ulikuwa sehemu gani bana? Si nikupigia simu upokee. Bana, nilikuwa niko mtoaleti hapo chini. Vipi hapo itakuwa sahihi au ile bidi na yeye nimwambie kama na swali sasa ilikuwa siku mbili tu hapo kwenye kiraka.
Sio lazima mwambie asali kama ni siku mbili, siku ndogo, na hiyo ni tauria, na yenyewe sio mbaya, inakubalika. Unakuwa haukumdanganya, hasa hasa ikiwa kama ulipita kwenye toileti ukatawaza kidogo ukafura sali, au kama utakuwa ukupitia ufike unapitia, inaitwa tauria. Ukishaambia niko hapo chini kwa toileti kidogo, basi kama uko ukupita chini kwa toileti ufike unapita kwanza tu, ili ile kauli yako isiwe ni uongo. Hiyo inaitwa tauria ile Ibrahimu Nabii walipomwambia bwana uko hapa, na yuko na nia za kuvunja ile masanamu, akamwambia inni saqim, mimi ni mgonjwa. Akajua ni mgonjwa, hawezi kusimama, hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kuvunja ile masanamu. Kumbe anakusudia ni mgonjwa, nafsi yake imekasirika, magonjwa ya watu kwa shirki. Na hiyo inakubalika kama siku mbili, siku moja.
Naam Sheikh. Sasa hapo kwenye unayosema ya ndugu yangu kwamba anaweza akasema kwamba anampiga mtu tauria kwamba amekuwa ameenda kusali, anamwambia tena nilikuwa ameenda kujisaidia nini, anasema hivyo. Hiyo pia haingii kwenye kuvunja ahadi, kwa sababu ya mara nyingi Ulaya si wanafanya watu kazi kwa kuhesabu masaa. Wewe unapotoka labda pengine unaenda kusali au unafanya jambo lako lolote pembeni, unakuwa umechukua muda katika ule muda wake ambao ungetakiwa ufanye kazi. Sasa sijui hapo ni aje, au mpaka mtu asali kwenye pozi tu.
Hiyo haichukui, haivunji ahadi kwa sababu si unakuwa na poze, unakuwa na poze. Hata kama mkuongea kama kwenye poze utasali, sali, kwa sababu ile poze yako unafanya mtu unachotaka wewe. Ameshakupa poze yako.
Pia tena kuna ile time ya kwenda adabuni, na pia tena ulamaa fuqaha wanasema swala ni lazima usali, iwe kwenye mkataba isiwe kwenye mkataba, lazima usali kama isivyotanguliza, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu, inatangulia ahadi ya binadamu. Nadhani Umu Zaituni alikuwa ilipandisha mkono, atakuwa ni Abubakar labda. Haya, kama kuna swali lingine tumalize. Sawa.
Naona lipo la kuandika, kuna mtu kaandika sema limepotea kwangu, sijui.
Na msome
Na Mama Tiba na swali pia Sheikh, naona labda japandisha Sheikh.
msome hilo. Sawa. Ni somo ile kusoma, tusomee hilo swali limeandikwa cha matiba karibu.
Ile la kusoma kwangu naona limepotea, labda ambayo kwake linaonekana hawezi kulisoma yeye. Kwangu mimi sijui. Ah, limerudi.
Kwangu.
Anasema
Niaje?
ngoja nitizame. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, vipi hali? Kuhusu darsa la jana ulizungumzia pepo.
Alhamdulillah.
Je, watu ambao hawatoingia ndani ya Firdausi hawatomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wataonana, watakuwa kutembeleana, peponi kutakuwa kutembeleana. Tutamtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atatembelea. Ni kama tu maisha ya duniani, kuonana, kutembeleana, ndugu, marafiki, jamaa na nini. Lakini tu yatakuwa ni maisha yengine mazuri zaidi kuliko ya dunia, lakini hali ya kuonana, kuongea, kutembeleana itakuwepo. Watu wakiingia watamwona Mtume. Kwa ushahidi, Anas bin Malik alilia na wenzake walikaa wakalia. Mtume swalla salam akawapitia, mbona mko nalia maswahaba zangu? Wakaambia Mtume, cheki natuliza, nisikilieni kisema, mbona cheki tunauliza maswahaba kisi walivyokuwa wanampenda Mtume. Wakaambia kinachotuliza sisi tunaona hapa duniani mashallah tuko na neema, kila tukitaka kukuona tunakuona, kila tukitaka kufikia tunakufikia, lakini tunakumbuka siku ya Kiyama wewe utakuwa kwenye daraja ya juu, tukiingia peponi sisi wote utakuwa juu yetu sana, hatutakuwa na ule uhuru wa kukuona kama duniani. Kwa hiyo inaonekana peponi tutakuwa na stress kuliko duniani, na tukiingia motoni ndio hatukuoni kabisa. Mtume akawatoa stress akawaambia, almar'u ma'a man ahabba, msijali, mtu akimpenda mwenzake atakuwa naye hata kama hakufanya vitendo vyake. Ndio maana Imamu Shafi'i akasema uhibbu salihina walastu minhum, na wapenda wema japokuwa siko miongoni mwao, likai anala bihim shafaa, ili siku ya Kiyama waniponye. Kwa hiyo wapende watu wema japokuwa hauko pamoja nao, wapende mashekhe, maduati, ijapokuwa huna vitendo vyao, kwa sababu hao watakuja kusaidia uingie peponi au watakuwa ni marafiki zako siku ya Kiyama. Kwa kuna watu wengine na maovu yao wataingia peponi kwa sababu ya wao kuwa karibu na mashehe, ya wao kuwapenda mashehe. Kwa hiyo na wale watu wacha Mungu, na kusudia mashehe wacha Mungu wenye elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwapenda watu wema na hadisia nafsi yako kumpenda Mtume swalla sallam, utakuwa pamoja naye, kwa sababu Mtume alisema siku moja, akamwambia maswahaba, watakuja watu baada yenu watatamani watoe mali zao zote na familia zao ili kuniona tu mimi. Unasikia? Kwa hiyo na wewe jitahidi ubuke hii sifa ambayo Mtume alikubashiria. Hadisia nafsi yako kumpenda Mtume swalla sallam, tena uko tayari kupoteza mali yako na familia yako sababu ya kuona Mtume swalla sallam. Na dalili ya hilo ni wewe kujitolea mali yako katika njia za Allah, hasa njia za kufikisha maneno yake Mtume swalla sallam, hasa njia za mawaidha na kadhalika. Uonekane kama una pupa ya kusikia mawaidha, uonekane wa pupa ya kufikisha mawaidha, uonekane wa pupa ya kuweka kwenye vitendo mawaidha uliyosikia. Hiyo ndio dalili ya kumpenda Mtume swalla sallam.
Lakini ikiwa wewe siulizwi, ni vitu siulizwi, vitajiju, si mawaidha husiki, na ukiyavumba hata huweki kwenye vitendo, yani wewe unaishi tu shagala bagala, unaishi basi inakuwa wewe inakuwa ni ngumu sana kwako kuonana na Mtume siku ya Kiyama au kuongea kwa. Wallahu a'lam. Allah ni ratiba yuko na swali au tumalize? Sawa. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.